Uongo. Wanasema eti ni uongo mtakatifu. Hakuna cha uongo mtakatifu, uongo ni uongo tu.
Amina.
Usifanye mambo yako kwa hila. Yakobo alifanya hila hata kulisi baraka. Alijifanya kwamba yeye ni Esau. Alipoulizwa kwamba wewe ni nani? Wewe ni Esau mwanangu. Eh, mimi. Yakobo naye alikuwa Isaka naye alikuwa amefanyaje?
Esau.
Alikuwa amebariki. Umeelewana ndugu?
Amen.
Umeona hiyo kazi?
Ameiona.
Kuna watu wengi ni watu wa ajabu. Wamo kanisani wanafanya mambo yao mabaya. Lakini Yakobo alipoona hivyo, na baba akaenda kwa Labani, na wote walikutana, wote ni waongo. Akadanganya mke na akamdanganya kwenye mali. Alikuja nazo mali hata hazikufaa hata kwa sadaka. Alipeleka jamaa hakuna. Akampeleka na watoto wake hakuna. Akapeleka na wake zake hakuna. Sasa ikabaki sasa ni jamaa linamsubiri. Amen. Umeshajua ndugu. Mungu akubariki kwa usimamizi mzuri. Unaona jinsi ilivyo? Amen.
Amen.
Sikiliza ndugu. Sikiliza kwamba kuona mambo yote haya, Yakobo alikuwa na upungufu. Alihitaji kubadilishwa.
Amina.
Ni ajabu watu wanakuja kanisani, wanakuja jinsi walivyo na wanatoka jinsi walivyo. Hapa huji hapa kujifunza au kujiunga, njoo kabisa. Mnanisikiliza mimi, mnanisikiliza nyinyi wakina mama, mnanisikiliza nyinyi wakina ndugu, mnanisikiliza nyinyi mashemasi, mnanisikiliza nyinyi wadhamini, mnanisikiliza nyinyi wachungaji, mnanisikiliza ninyi wapiga vyombo, nyinyi watoto mnasikiliza.
Amina. Amina.
Njoo humu kabisa wewe mwenyewe, ulale madhabahuni. Mungu, nimekuja jinsi nilivyo, ninahitaji Bwana nibadilishe.
Amina. Ndio.
Yakobo alikutana kituko hicho. Usiwaachie ujumbe, usiwaachie mama, usiwaachie Mungu, ushikilie mpaka dakika ya nini?
Amina. Amina. Amen.
Ya mwisho. Unapokwenda kuachana na mwili wako, unakwenda kwenye mwili mwingine ambao ulioandaliwa, usiofanywa kwa mikono wala kwa tendo lolote, uliofanyika kwa neno la Mungu. Maana wewe hapa unaposema amina, ule mwili unaumbika.
Amina.
Bwana bariki sana. Unaona jinsi ilivyo? Kwa hiyo kama wewe ulitoka hapa ukaja hapa duniani ukavaa mwili, utaungana na neno.
Amina.
Utafanyaje?
Taungana na neno.
Utaungana na nani?
Na neno.
Hutaleta shida kwa wandugu.
Amina.
Hebu mpe jirani yako mkono. Bwana abariki sana, kwa sababu ni somo ambalo nimeliandaa kwa muda maalum. Mungu akinijalia tutaendelea nalo. Sijafika mwishoni.